Mimi niwaombe ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mniombee sana mimi kijana wenu. Wazalamu wanatambika alafu za ng'ombezi na kitunga cha mgongo vimchele vinaenda nyuma. Lazima niseme na mimi. Tuombeane sana. Tuombeane sana. Mwaka huu tunaenda katika uchaguzi, naomba tuombeane. Nataka dua zenu, maombi yenu. Kina mzee Mudi Maurusi yuko hapa, kakangu, mkubwa wangu, babangu yuko hapa. Dua zenu ziendelee kutamalaki vile vile. Tuna hamu sana kuendelea kuwatumikia wana Kisarawe, kwa sababu tumeanza kazi iko mahala fulani, lazima tuikamilishe vizuri kazi hii kuhakikisha maendeleo yanasonga mbele. Na hili ndio jukumu letu kubwa. Na naomba niwahakikishie ni dhamana yetu kubwa kuhakikisha tunafanya kazi kama ibada, sio kama kazi yenye ajira pekee yake. Ni kazi kama ibada. Najua binadamu wenzako atakuuliza, na maswali magumu ni pale Mungu atapokuuliza umepewa dhamana, umefanya nini katika hii dhamana? Ni swali gumu sana. Na hii ni dhamira yetu, tutaendelea kuhangaikia katika maeneo haya. Niwashukuru viongozi wa dini kwa dua, sala na maombi muda wote. Tunaendelea kuifanya kwa taifa letu hili, na sisi viongozi msichoke kutuombea. Msichoke, endelezeni maombi na dua na sala. Tuna Minaki Sekondari. Leo hii tuna Kimani Sekondari iko hapa. Tuna Maneno Mango Sekondari, tuna Mzenga Sekondari, na kule kule Kisangire tunaenda huko. Hizi zote zinaenda na Joketi Sekondari. Zote ni form 5 na form 6. Lakini hakuna sekondari hata moja wilaya ya Kisarawe ambayo ilikosa kuwekewa miundombinu zote. Tengeneza mabweni, tengeneza madarasa, watoto waweze kusoma. Na tumeanzisha sekondari zingine takriban 8 mpya hizi. Ukianzia kule Videte, Visiga kule kwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini hapa Kisarawe sekondari nafahamu hili tumejenga kipindi cha karibuni. Ukienda kule Kitanga sekondari, Mloganzila sekondari, Jafo sekondari, hizi zote takriban 8 mpya. Tumehangaika elimu yetu iende mbele. Hatukuacha sehemu tulioacha. Shule ya msingi tumehangaika nazo, karibuni shule mpya 8. Shule za sekondari takriban 8 mpya. Na tunaendelea kuongeza miundombinu. Tunataka vijana wetu wasome. Nchi inapokwenda katika ulimwengu wa viwanda, lazima kuwe na vijana wanaosoma. Na hili nimepata faraja kubwa sana. Makongamano kama haya, sherehe kama hizi za recognition, kutambua walimu waliofanya vizuri, kufanya sherehe katika kata ni jambo la msingi sana. Niwapongeze sana. Tuendelee kushirikiana. Lakini naomba niwaambie, mwaka huu tuna jambo letu, jambo la uchaguzi. Tuendelee kuiombea taifa letu swala zima la amani na utulivu. Nchi haiwezi kupata mafanikio kama hakuna amani. Vijana hawawezi kusoma. Leo angalia kule Gaza, vijana maana hawawezi kusoma na maeneo mengine mbalimbali kwa sababu hakuna amani. Watu wanafariki, watu wanakimbia, miundombinu imeharibika. Lakini hata ukienda kwa wenzetu pale, nenda Goma, East Congo pale, nenda kaangalie, hali ni mbaya, hakuna amani, hakuna utulivu, hakuna elimu. Tuendelee kuliombea taifa letu kwa upande wa elimu, lakini tumwombee sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mapenzi makubwa kwa taifa letu hili. Mama anajitoa kupita maelezo. Tumwombee sana, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka huu 2025. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, naeleweni. Sasa hivi Kisarawe tumepata bahati nyingine kubwa ya kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wale ambao walikuwa awamu ya kwanza, kuna zoezi linaendelea na siku chache. Tujitokeze, tukahakikishe tukajiandikishe, tukaboreshe taarifa zetu, tupate dhamana, tupate fursa na tupate haki ya kuweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni jambo kubwa. Nimesikia katika risala ya Afisa Elimu Kata ikizungumzia sana hii changamoto. Ni jukumu la serikali kushughulikia changamoto. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa ya kulipa madeni mbalimbali ya walimu. Na hata katika siku ya Mei Mosi, taarifa iliyotoka katika chama cha wafanyakazi, jinsi gani kazi kubwa imeendelea kufanyika. Lakini na hili tunasema tunalichukua kuhakikisha tuende kufuatilia maeneo mbalimbali. Bahati nzuri afisa elimu wamelichukua hapa. Kwa hiyo mambo haya na mambo haki za walimu tutaendelea kulifanyia kazi. Ninafahamu walimu na mambo mengi nataka ni faraja, na hili ndio jukumu letu kubwa. Ni masuala ya utumishi, swala la kusikilizwa vizuri. Hili jambo mengine hatutaki kuzungumza hapa, mengine ni ya ndani ya kiofisi, tutaenda kufanya kazi. Mwenyekiti wa chama cha walimu, nimepokea ya kwenu yale mliotoa maoni kwa mbunge kwenda kuyafanyia kazi, tumeyachukua. Sababu mengine yametoka hapa, mengine nimeyapata kama mbunge, kila siku napata taarifa kwa lengo la kuhakikisha yale mengine yanahusu walimu na hasa upande wa kusikilizwa kama inavyoenda, tunaendelea kuyafanyia kazi. Na kwa vile tuna maafisa elimu wapya, hawa kazi yao kubwa, tumewaleta watu ambao makusudi kwa ajili ya kuhakikisha wanaisaidia wilaya ya Kisarawe. Niwapongeze sana. Huko walikotoka walikuwa na rekodi nzuri ya kufanya kazi. Na Kisarawe yetu hii, imani yetu kubwa, itaendelea kufanya vizuri. Mheshimiwa Alfa Chamalisika, nikushukuru sana Chama cha Mapinduzi. Wewe ndio mwenyekiti wa chama. Wewe ndio mwenye ilani yako. Tulishukuru chama kwa ushirikiano mkubwa kwenda kusimamia ilani katika maeneo mbalimbali. Na sisi tumepewa dhamana ya utekelezaji, naomba niwahakikishie tutaitekeleza kwa nguvu zote. Katika hili naomba niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote kwa kazi kubwa wanaofanya. Kizwezwe na wenzako, mmekuwa madiwani wa mfano. Hakuna fedha inayokuja ikachezewa. Kila fedha mnaisimamia vizuri. Abeli, Wote mama Mkoka, mama Kalamu, wote madiwani mnahangaika. Hatuna hata sehemu mbalimbali tupeleka fedha, kila sehemu madiwani wanasimamia, watendaji wanafanya kazi. Imani yetu kubwa kwenye dosari mbalimbali ndogo ndogo tunaendelea kuifanya kazi, lakini naomba niwahakikishie na mimi na Daktari Samia Suluhu Hassan na jukumu la viongozi wa wilaya ya Kisarawe tutahakikisha tunasonga mbele. Nimshukuru sana mkuu wangu wa wilaya ndugu yangu Magoti kwa kazi kubwa tunaendelea kupambana kwa pamoja. Lengo wilaya ya Kisarawe isonge mbele. Juhudi hizi lazima ziwe na muunganiko wa pamoja, viongozi wote kwa pamoja. Nimshukuru sana. Leo hapa amekuja kuwakilishwa, lakini nimshukuru sana kwa hii kazi kubwa tunaendelea kuifanya kwa pamoja. Lengo kubwa ni kwamba Kisarawe tuweke katika ramani nzuri ya maendeleo na upande wa elimu. Niwapongeze vijana wetu wadogo ambao ni wadogo sana, lakini watakie kila la heri, na hasa wale wanaojiandaa katika mitihani yao ya mwaka huu, mitihani ya darasa la 4, mitihani ya form 2, mitihani ya form 4 na mitihani ya form 6 itapinduka kwa mwakani. Ninafahamu form 6 wengine leo na kesho wengine watamaliza mitihani ya mwisho. Tuwaombee kila la heri wale waliofanya mitihani kule Kimani, waliofanya mitihani na hali kadhalika pale Minaki kwa hii kata hii, tuwaombee kila la heri wafanye vizuri mitihani yao. Tunataka mafanikio makubwa yaendelee, Kisarawe iendelee kung'ara katika upande wa matokeo. Na hii ndio dhamira yetu. Lazima tujenge taarifa ya watu wenye uelewa mkubwa katika upande wa elimu. Na hili sina mashaka, kwa juhudi ya pamoja tutapata mafanikio makubwa. Mwisho lakini kwa muhimu, niwashukuru tena wana Kisarawe, watu wa wilaya ya Kisarawe, kata ya Kisarawe, mmeendelea kufanya vizuri. Hongereni sana kwa maana nyingine, hongereni. Chukueni maua yenu. Na zile kata zingine endeleeni kufanya juhudi za kina Kizwezwe, kina Kunikuni, kama juhudi inayofanya endeleeni na juhudi zile zile. Tusonge mbele, Kisarawe ipate mafanikio makubwa. Tuwapunguzie wataalamu wetu kazi baada ya kuona kuna ushirikiano mkubwa. Niwaombe na upande wa wazazi. Tumejenga hosteli nyingi. Changamoto baadhi ya maeneo mengine wazazi hawapeleki watoto katika hosteli. Ukienda katika hosteli nyingine utakuta vitanda vyote vimekamilika, bweni limekamilika, watoto wanaokaa utakuta 8 mpaka 10. Watoto wengine hawakai hosteli. Tushirikiane kwa pamoja wazazi wote wa wilaya ya Kisarawe. Sio kata hii ya Kisarawe, maana wilaya nzima ya Kisarawe. Tushirikiane kwa pamoja kusimamia watoto wetu. Kama kazi walikuwa wanafanya kina Mama Danga, Mama Danga nadhani yupo hapa, yupo hapa. Walikuwa wanafanya kuhamasisha. Tuendelee juhudi ile ili kuhamasisha vijana wetu wasome. Wakae mabwenini, wapate elimu, wapate mafanikio makubwa. Hili ndio jukumu letu kubwa kama viongozi na hasa kama wazazi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, utaratibu wa kushinda dunia lazima tupate elimu. Bila elimu hatuwezi kupata yale mafanikio makubwa. Lakini mimi sina mashaka kwa juhudi kubwa inaendelea kwa ndani ya wilaya ya Kisarawe, tutaendelea kupata haya yote kwa sababu tuna nia ya dhati na dhamira ya dhati, lakini juhudi kubwa tunaendelea kuifanya. Naomba wana Kisarawe msiache hii juhudi. Nakuombea sana Mheshimiwa Diwani, najua mwaka huu tunaenda katika uchaguzi. Nakuombea sana ndugu yangu. Wana Kisarawe wenyewe ndio hawa hapa. Hakuna wengine, ni hawa hapa. Hakuna wengine. Kama hawa ndio kwa kama kolo mibuno au kolo kivalo ni hawa. Bahati nzuri Adamu wewe nani? Wewe Abeli hujui kolo mibuno wala kolo mibuno. Wewe hujui wewe. Wewe huwezi jua. Kolo mibuno na kolo kivalo ndio hawa hawa. Nadhani sina mashaka. Nadhani wanaendelea kupewa imani dhamira kubwa kuhakikisha kata hii yetu ya Kisarawe inasonga mbele. Niwaombee viongozi wote na kushukuru viongozi wa chama katika maeneo mbalimbali kuhakikisha tunasimamia ilani. Niwapongeze sana na hii juhudi tusonge mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki wilaya ya Kisarawe, ibariki elimu katika wilaya ya Kisarawe, bariki kata hii ya Kisarawe. Asante sana kunisikiliza. Sasa niko tayari kwa mazoezi mengine ya utoaji wa zawadi, hati, vyeti kwa kadri mlivyopanga. Asante sana kunisikiliza.